KESI YA MBOWE, MSHTAKIWA AELEZA ALIVYOKAMATWA, KUTESWA NA KUBADILISHWA JINA. Naitwa Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Mohamed Abdilali Ling'wenya, ambaye ni mshtakiwa wa tatu katika kesi ya ugaidi inayomkabili yeye na wenzake watatu akiwemo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, ameieleza mahakama jinsi alivyokamatwa, kuteswa na kufikishwa kortini na jeshi la polisi. Ling'wenya mwenye umri wa miaka 35 ameelezea hayo leo Alhamisi tarehe 25 Novemba 2021 alipokuwa akitoa ushahidi wake katika kesi ndogo ya kupinga maelezo ya onyo yanayodaiwa kuwa yake kupokelewa mahakamani kama kielelezo cha mahakama. Shahidi huyo wa kwanza upande wa utetezi alikuwa akiongozwa na wakili Dickson Matata kutoa ushahidi katika Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi iliyopo Mawasiliano jijini Dar es Salaam mbele ya Jaji Joachim Tiganga. Mbali na Mbowe na Ling'wenya kwenye kesi hiyo, wengine ni Adam Kasekwa na Halfan Hassan Bwire ambao kwa pamoja wanatuhumiwa kupanga njama za vitendo vya ugaidi katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwemo kudhuru viongozi wa serikali na kulipua vituo vya mafuta na kukata miti barabara ya Morogoro Iringa ili isipitike. Ling'wenya ambaye alikuwa komando wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ amedai mahakamani hapo kwamba alikamatwa yeye na mwenzake Adam Kasekwa tarehe 5 Agosti eneo la Rau Madukani Moshi mkoani Kilimanjaro. Amedai mara baada ya kukamatwa walipelekwa kituo kikuu cha polisi Moshi na watu zaidi ya 8 ambao hawakufahamu kama ni polisi kwa sababu hawakujitambulisha. Amewataja baadhi ya waliowakamata kuwa ni Goodluck, Francis, Mahita, Ramadhani Kingai na Jumanne. Na nukuu hapa, anasema hivi: mara baada ya kufikishwa pale Central, ilipelekwa moja kwa moja selo kwenye chumba ambacho kulikuwa na watu wengi. Mwisho wa kumnukuu. Amedai alitolewa selo na kupelekwa katika chumba kingine na nikawakuta wapo na kamera zao, wamenizunguka na kuanza kuhojiwa kwamba nini kilichokuleta Moshi. Alipoulizwa na wakili Dickson Matata ni nani aliyekuwa anamhoji, amedai ni Jumanne na wakati mwingine Mahita. Namnukuu hapa: wakati na wajibu kuwa nimekuja kufanya VIP protection kwa Mheshimiwa Mbowe, walikuwa wanasema wanajua kuwa sisi tunajua kilichokuleta huku, wala usitudanganye. Shahidi huyo amedai wakati hayo yakiendelea alikuwa amefungwa pingu na Mahita akasema huyu si hataki kusema. Akachukua bomba akalipitisha katikati ya miguu na mikono, akalinyanyua juu, nikabinuka, wakati huo nyayo zikiwa juu. Mahita akaanza kunipiga. Amedai kufuatia kipigo hicho hata kuongea akashindwa. Nikasikia sauti ya askari mmoja akisema msimpige, mwacheni. Nikashushwa kwenye bomba, wakaniweka chini kisha wakanirudisha tena ndani. Shahidi huyo amedai tarehe 6 Agosti 2020 alitolewa akiwa amefungwa kitambaa kizito na kupandishwa katika gari, ikiwa ni jioni kwa jua lilikuwa limeanza kuzama. Alipoulizwa kwamba walipokuwa Moshi walizunguka maeneo mbalimbali kumtafuta mtuhumiwa mwingine, amekana akidai mara baada ya kutolewa Moshi walisafiri na kujikuta amefikishwa kituo cha polisi Tazara jijini Dar es Salaam. Amedai alijua ni Tazara baada ya wale aliowakuta kituoni hapo kuwauliza hapa ni wapi, na wao wakamjibu ni Tazara, na kudai katika safari yao kutoka Moshi hadi Tazara, na wakati akiwa Moshi baada ya kukamatwa hakuwahi kupewa chakula. Ling'wenya amedai kituoni hapo Tazara alikutana na askari wenzake waliowahi kufanya kazi wote kikosi cha 92 KJ cha makomando. Ameendelea kudai kuwa mchana wa tarehe 7 Agosti 2020 alitolewa na kupandishwa juu ya kituo hicho na kukutana na askari wale wale waliomkamata Moshi na mwingine aliyemfahamu kwani wamewahi kufanya kazi pamoja. Amedai tarehe 9 Agosti 2020 alitolewa na kupandishwa gari na kina Goodluck na Mahita akiwa amefungwa usoni na kufikishwa kituo cha polisi Mbweni ambacho alikuja kukijua baadaye baada ya kuuliza mmoja wa askari aliyekuwa pale.
Ameendelea kudai kwamba akiwa kituoni hapo alipewa kikaratasi na kuambiwa kwa sasa jina lako litakuwa ni Johnson John. Na tarehe 10 Agosti 2020 alifika mkuu wa kituo hicho ambaye ni mwanamke na akamuuliza jina lake, akasema anaitwa Johnson John. Amedai akamweleza jinsi alivyokamatwa alipotoka kazini, kisha mkuu huyo wa kituo akamweleza amtajie jina lake halisi na kumweleza anaitwa Mohamed Abdilali Ngwenya, na wakati akiwa hapo alikuwa akipewa biskuti na maji na mmoja wa askari na si chakula cha mahabusu. Amedai alikaa kituoni hapo yeye na wenzake Adam Kasekwa hadi tarehe 19 Agosti 2020 walipopelekwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV, MwanaHALISI Online na mitandao yetu kwa habari na taarifa zaidi. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.